ही बता कहाँ था छुपा,
Okay.
क्यों आज सुनी तेरी धड़कन पहली बार। दिल तू ही बता,
Basi hatimaye na sasa ni katika sehemu ya 23 ya Mayura Kisura, na hii ikiwa ni sauti ya The Viper Map DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice.
आज
Nambari ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636 au 0621443440. Nitafute kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew.
तू ही बता,
Basi bila ya kumaliza sekunde na dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 23 ya Mayura Kisura.
आज सुन
Hii ni sauti ya The Viper Map DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice.
पहली।
Tunasema kwamba mambo bado yako mule mule, yani mambo ni bulbul. Okay. Basi Omkar akiwa kwenye eneo lake la kazi, mawazo bado yako kwa Mayura. Hajui kama yuko salama.
क्या हुआ भैया?
Anaambia vipi?
मैं जानता हूँ आप क्या सोच रहे
Najua nini ambacho nafikiria, lakini usihofu, daktari alisema kwamba Mayura yuko sawa,
हैं, लेकिन अब सब ठीक है। And thanks to you कि आपकी वजह से मयूरा को कुछ नहीं हुआ।
na kingine kwamba kama kuna kitu kibaya ambacho kimetokea tungeshapewa taarifa, kwa sababu kuna namba ambazo niliacha pale.
वैसे जो मैं आशु अंकल को just
Ashu nilimwambia kwamba atupigie kama kuna tatizo lolote.
Problem हो तो वो
Kwa hiyo naamini hakuna tatizo lolote.
शाम हो गई,
Amesema lakini mpaka saizi sijapata simu yoyote.
अभी तक फोन नहीं आया।
Sijasikia chochote, hakuna simu ambayo imepigwa mpaka sasa hivi. Sasa mimi nina wasiwasi juu ya Mayura.
भी सब बंद है।
Na madirisha ya kina Mayura yamefungwa, hata zile drone ambazo nimeweka pale zinashindwa kuona ndani.
तो तसल्ली हो जाए।
Yaani sijui kama Mayura yuko salama ama la.
Hi Omkar ji.
Habari Mr. Omkar, alisikia sauti nyororo ya mtoto mrembo Mayura ikiwa inamwita, inamsalimia. Piyush akajua ni muda wa kuwapisha wawili wapendanao. Alijua basi habari imeisha, mawazo bwana mkubwa yatamtoka. Akamwambia Mayura, mbona uko hapa sasa hivi?
आप यहाँ
ये
Akamwambia nimekuletea hii. Ilikuwa ni keki imeandikwa thank you, yani asante.
सही मुंह से जाहिर करती है,
Aliambia nashangaza sana. Kwa hiyo wewe ukiwa na hasira unazungumza, lakini kama huna hasira unazungumza kwa kuleta vitu.
car के कर सकती है ना मुझसे।
हाँ,
Yaani unashindwa kuzungumza kabisa mwenyewe kusema samahani. Amesema hapana, naweza, ila asante kwa kuokoa maisha yangu.
मैं thank you बोलने आई थी ओमकार बचाई।
Niliamua tu nilete na hii keki.
मुझे आपको लेकर इतनी गलत उसकी परवाह आपने मेरी जान।
Unajua nilikuwa nimekufikiria vibaya, lakini umeweza kusaidia maisha yangu.
Thank you so much.
Asante sana, nakushukuru.
कल रात अगर आग
एक भी चिंगारी तुम्हें छू जाती
Amesema nisingeweza kuvumilia kuona hata cheche tu ikikugusa Mayura. Mayura anazidi kustajabu. Mbona mtu huyu anamshangaza? Kwa nini anamjali kiasi hiki? Ingawa anajua ana chembechembe za upendo, kwa sababu tayari kwa ameshakataa barua.
Thank you once again.
Na basi asante, mimi ngoja tutaonana siku nyingine, mimi naenda. Basi baada ya kushukuru alimwachia ile keki ambayo ameandaa pale ikiwa imeandikwa thank you. Nje Kundan alikuwa anamsubiria, anaambia tayari shemeji, tayari nimeshamshukuru, tuondoke.
Yeah, thanks. जी।
Jamaa anatoka nje, anamkuta Kundan akiwa yuko na Mayura. Yaani jamaa ana wivu ile mbaya, hataki kumwona Mayura anasimama na mwanaume yeyote yule.
आने की।
Anaambia inawezekanaje azungumze na Mayura hivi? Mbona inaonekana yuko karibu sana Mayura? Kwa nini? Akiwaangalia wanavyocheka, wanagonga wenyewe, wanafurahi kweli kweli. Kitendo hiki kinamuumiza sana Brother Omi. Anajiuliza inakuwaje? Kwa nini iwe hivi?
Actually ना मैं भी तुम्हारी दीदी को पटाने की बहुत ट्राई कर रहा
Unajua anajitahidi sana kufanya vitu mbalimbali kumvutia dada yako.
ओहो, Not
Basi vizuri. Hata mimi napenda pia hiyo. Sio vibaya shemeji. Akamwambia vizuri ndio hivyo.
Let's go.
Basi twenzetu.
ये Kundan को
Akaambia huyu Kundan kwa nini yuko karibu sana Mayura?
इसके जीजा साली वाले
Lazima nifanye kitu kuhusiana na huyo mtu. Yaani hapendi awe karibu na mtu yoyote yule.
Kundan के ऑफिस का लंच है, सब लोग होंगे, मुझे तो बहुत ज्यादा तो क्या
Amesema Kundan amenialika niende kwenye ofisi yao, atakutana na wanachuo wenzake kwa ajili ya party.
मिल
इधर आओ, बैठो।
Akamwambia subiri, hebu tulia kwanza hapo. Relax.
Interview नहीं है, एक चिल करो,
Akaambia sio interview, ni party tu. Huna haja ya kuhofu hivyo.
का राज आएगा और मुझे अपने के ले जाए।
Akaambia hapana, lazima niwe na hofu. Kwa sababu kama mfalme anatoka vizuri, basi princess pia lazima atoke vizuri.
लेकिन अब हो रही है तो नर्वसनेस तो होगी ना।
Najikuta nina wasiwasi sana na ninaogopa pia.
कहीं मैं कोई मेरी कोई बात Kundan के ऑफिस वालों के,
Vipi kama rafiki zake watanifikiria tofauti?
लगेगी।
Akaambia sikiliza, unaenda kuondana na rafiki zake Kundan na Kundan atakuwepo hapo.
इतनी अच्छी हो, इतनी smart हो, जिस लड़ लेती हो अदालत
Huna haja ya kuhofu. Mbona unakutana na kesi nyingi mahakamani?
लेकिन nervousness हो रही है।
Kwa nini uhofie? Akaambia lakini mimi nitafanya nini?
मैं
Lakini
Megha, ये कुछ सरकारी तेरे sign.
mara kasikia Mega, una barua ambazo zimekuja hapa, unatakiwa uweke saini yako.
से।
Jamaa bado drone ziko dirishani kwa Mayura, zinashuhudia kila kitu ambacho kinaendelea. Mara simu yake ilikuwa inaita. Jamaa anaona, anaambia niambie shemeji.
हाँ जीजू,
Anamuona anaongea na Kundan, kitu ambacho hapendi kabisa, yani hahitaji kukisikia hata kidogo.
ये Kundan Mayura को
Anasema kwa nini Kundan anampigia simu Mayura?
नहीं क्या जब से
Anaambia vipi? Dada yako anaonekana ana wasiwasi sana eh?
Tension में लग रही है,
Kwa sababu nimemwambia kuna party tangu jana na wasiwasi.
हाँ जी,
Anasema ndio hivyo, ana wasiwasi sana.
बाप के लोग हो गए नहीं है
Anasema Mungu wangu, yote ni makosa yangu.
गलती में पहली बार बाहर,
Unajua ningejua nisingemwambia.
वो भी तो मुझे वकीलों की पार्टी में
Lakini mimi ndo ambaye nimemsababishia awe hivyo.
ना जान ना पहचान, बेवकूफ हूं मैं।
Hata mimi ningekuwa hivyo kama ningeitwa kwenye kikao cha maloya, wanasheria, ningekuwa hivyo hivyo pia.
जीजू।
Huku kakako anakuwa na wivu kweli kweli. Yaani kwa nini Kundan aongee na Mayura tena kwa muda mrefu hivi?
अब last moment पे मेघा को भी मना करूंगा तो उसको अजीब, ऑफिस में सब उसका मिलने का वेट कर रहे हैं।
Unajua Mega huwa anakuwa na wasiwasi sana na mimi. Jamaa baada ya kuwa anaongea muda mrefu sana bado anasema nikaribia dakika 3 sasa bado anaongea tu.
3 minute
Anaongea nini hawa? Kwa hiyo tutafanya nini sasa?
क्या करें,
Lakini nina wazo.
तुम चलो ना।
Unaonaje kwamba nao ukija?
नहीं जीजू, मैं
Kwa nini shemeji mimi nije? Sina haja ya kuja. Akamwambia hapana.
देखो
Uje basi kwa ajili ya dadako.
अब तुम चलोगी तो
Msindikize kwa sababu pengine anaogopa akiwa peke yake atakuwa na wasiwasi. Mkiwa wawili angalau, naomba uje basi.
जीजू अच्छा ठीक।
Akamwambia shemeji, basi sawa, mimi nitakuja, hakuna shida.
6 मिनट हो गए अभी भी।
Amesema ni dakika nyingi sana. Jamaa anaenda anaangalia simu, mara anataka kudondoka chini. Simu inaenda chini, lakini yeye anadakwa na Pius.
बहन कहाँ आपका भाई?
Kaka vipi? Uko sawa kweli?
Amit बेटा कहीं लगे तो नहीं ना?
Vipi mwanangu? Mwanangu ameniambie. Uko sawa? Haujaumia?
का
Kama mimi niko sawa, hakuna tatizo. Simu imedondoka chini. Baba anamwangalia kweli kweli.
पड़
Yaani baba huwa anamwonaga jamaa huyu ana shida.
अच्छा है भला।
Anachukua simu anaangalia nini ambacho kimemfanya adondoke. Anakutana na video ya Mayura. Omkar anaenda kumnyang'anya babake simu. Baba anampa, wewe chukua. Wewe ni mwenda wazimu. Wewe ni chizi, wewe ni majnun. Anamkabidhi simu yake, lakini ameona nini ambacho alikuwa anaangalia.
माँ जी आप परेशान।
Mama usihofu, mimi nitaenda kumwangalia kaka Omkar. Basi sawa, nenda.
पगला गया लड़का,
Yaani huyu anavurugwa kabisa.
लड़की का कुछ वीडियो देख रहा था मैंने देखा है।
Yaani alikuwa anaangalia video ya yule binti.
किसी और की जिंदगी में ताक झांक करना एकदम गलत बात है।
Yaani kwenye maisha yake amevurugwa. Amesema afadhali binti yangu avurugwe kwa sababu amempata msichana ambaye anampenda.
उस लड़की की कोई गलती नहीं, तुम्हारे
Msichana gani? Hili ni kosa la mwanao, na mbaya zaidi huwa huwezi kumsema mwanao hata kama akikosea. Yaani unakuwa kama vile kipofu hivi hata pindi anapokosea.
आंख खोल दी।
Basi jamaa alichoamua baada ya kusikia mazungumzo ya Mayura na Kundan, alijua wapi ambako anaelekea. Alikuwa anaenda huko huko akakutane nao. Kwa nini amwite? Kwa nini aje naye huku? Kwa nini asitoke na Mega tu peke yake? Basi anakaangalia kwa mbali, anamuona Mayura akiwa amekaa na Kundan na vijana wengine wengi sana.
Wenyewe hawana shida, wanafurahi, wanatabasamu, wanagonga. Lakini kwa Mr. Omi anaambia Mayura anafanya nini hapa?
Mayura यहाँ पे सब लोगों के बीच
Kwa nini Kundan amlete Mayura hapa?
चल क्या रहा है?
Nini ambacho kinataka kutokea hapa? Lakini basi ilibidi na yeye aweze kuingia akashuhudie nini kinachoendelea. Ilibidi akae sehemu ambayo atakuwa anamwangalia Mayura vizuri bila Mayura kumuona. Huku Mega alikuwa anaongea na simu akiwa ameshikilia juisi yake.
Good afternoon Sartaj ji.
Habari mheshimiwa, lakini siku zote unakaa kule, kwa nini leo unakaa hapa?
आज
Akasema leo nitakaa hapa. Anakaa hapo lengo aweze kumuona Mayura, awe anamwangalia Mayura muda wote. Anapata wivu, anakuwa na hasira anapomwona Mayura anacheka na watu wengine tofauti na yeye. Yeye anaamini Mayura ni wa kwake, tena wa kwake peke yake, haruhusiwi yeyote kumgusa isipokuwa yeye.
वो तेरी बहन
Akasema angalia, mwongee dadako. Yeye anaongea na simu mpaka juisi inamwagikia.
Phone में इतनी बिजी है, जूस गिरा लिया अपने ऊपर।
Hey, Mungu wangu jamani, dada naye.
मैं आया एक minute.
Basi nakuja jamani, ngoja kwanza nikamwangalie. Ilibidi Kundan aende kwa Mega amuulize vipi, kulikoni. Basi vijana waliobaki hapa wanammezea mezea mate Mayura.
इंसान कुंदन मेरी मयूरा को यहाँ
Akamwambia Kundan anawezaje kumwacha Mayura na watu cheap kama hawa?
छोड़ गया।
Watu maskini, watu wa hadhi ya chini, hata mawazo yao yanakuwa ni ya hadhi ya chini pia. Mayura, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize.
एक बात कहनी थी आपको। आने से ना इस लंच में रौनक ही बढ़ गई।
Basi jamaa ilibidi amsogelee.
बात पूछो,
Aliambia unajua wewe ni mzuri sana. Hivi ni mzuri tangu ukiwa mdogo ama kuna kozi ambayo ulienda kuchukua hivi mpaka ukawa mzuri hivyo?
इतनी खूबसूरत, बड़े होने के बाद
Mayura नादान है,
Akaambia Mayura hana makosa.
नहीं जानती अच्छे होटल में बैठ जाने से।
Hajui kwamba hapa kuna watu ambao huwa wabadiliki asili yao. Basi jamaa akaanza kumshikashika Mayura huku Omkar akiwa anashuhudia. Hili ni kosa kubwa sana mbele ya Omkar. Yaani anashindwa kuvumilia mtu anayempenda anashikwa na watu wengine, inamuuma kweli kweli. Basi na mwingine akaja akakaa upande wa pili, lengo ambananishe.
Lunch का टेस्ट किया,
Akaambia unaje tu kama tukipata picha binti Mayura, tupate picha ya pamoja, kwani itakuwa ni vibaya?
बुरा तो नहीं मानोगे? बुरा मानेंगे? आइए मेरे जी बस किस सुंदर,
Tabasamu basi. Wanamshikashika hivyo, kitu ambacho kinamuumiza sana Omkar.
थोड़ा पास आइए ना, और थोड़ा frame में सकती है।
Tabasamu basi kidogo, tabasamu. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 23 ya Mayura Kisura, na hii ikiwa ni sauti ya The Viper Map DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer, The King himself. Twende katika sehemu ya 24 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi, maana mambo yako bulbul.
तेरे और मेरे मिलने का मौसम आया,